Kwa sasa tunapatikana wilayani Beni, mahali baadhi ya wananchi wamefariki kwa mapanga, visu, shoka.
Baada ya mauaji ya raia eneo la Mbau siku ya tarehe 16 mwezi huu wa Novemba, kwa mara nyingine leo tarehe 18 kwenye kata la Pakanza, Oicha, wilayani Beni, Kivu Kaskazini.
Ni kikundi cha watu wanaoandaa mazishi ya raia waliofariki.
Raia ine ndio wamefariki na mapanga, kisu, shoka na wale wanaodaniwa kuwa waasi ADF wilayani Beni. Raia ya Beni wanaendelea kulalamikia wakuu viongozi kuboresha usalama.
Vita iko mingi, sasa tunakosa namna ya kufanya. Basi tunakosa kama ile sangala kushikia mabunduki. Wakati tuko nashikia bunduki tunakimbia kumapori. Na kumapori kama unaniona hapa niko na ngoya kama niende nilale wapi. Bo ujumbe ni mnapaswa kuwatumia ujumbe ni kusema wafanye nguvu inzi yetu ikuwe bien. Kama inakuwa bien turudie sasa tulikuwa mbele, itatufurahisha sana sababu tuko wazazi ya batoto, tuko na mashamba na mashamba tena tunakuwa na boka kuingia kule kuko boka sana.
Hapa nafunga vitu najielekeza mahali ya mjini Beni kwa kwenda tafuta nafasi ya usalama. Ndio sababu ya vita, kwa kukua mauaji ya kuua watu. Mtu wa kuwa viongozi, tunataka usalama, hakuna kitu kingine. Ni usalama. Kama banatusaidia vita inaisha hivi, takuta tunakuwa na salama na tutarudi kwenye manyumba.
Raia wanakimbilia Oicha, Beni kati na Butembo kuhofia maisha yao.
Nikiripoti kutoka mashariki mwa Kongo, mimi ni mwanampenzi Manzekele kwa niaba ya Leo Njo Leo TV.